السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Ikhwani alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 12 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie taa zetu na atughufurie kasoro zetu, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Tunakutana tena kwa mara nyingine katika tarehe 12 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Fa aslu hadithina alyawm inda Muslim min hadithi Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, kwa mara nyingine tunakutana tena katika kipindi chetu cha dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Muslim, imehifadhiwa katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu. Asumulia sahaba huyu Abu Umama, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema: Iqra'u al-Qur'an, isomeni kwa wingi Qur'ani, isomeni Qur'ani kwa wingi na kuifanyia kazi na kuizingatia al-Qur'anul Karim. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa nini atuhimize Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuisoma Qur'ani akituambia sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabi, hakika ya Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ilhali ikiwa inamtetea yule ambaye kwamba alikuwa akiisoma duniani mara kwa mara. I wallah, i wallahi, ewe ndugu yangu ambaye kwamba ulioshughulisha na mambo yasiokuwa na maana, kumbuka ya kuwa tuko katika mwezi wa Qur'an, msimu wa Qur'ani, na tumetangulia tayari katika halakati za nyuma tukaona ya kuwa siku ya Kiyama itakuja funga na Qur'ani kumtetea huyu mja. Kwa nini usijichukulie shafaa hii ukajijengea shafaa hii ili ikaja ikakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba wallahi utatamani upate mtu wa kukusaidia, lakini usipate, wallahi usipate na usipate, bali hata kwa mzazi wako pia usimpate. Allah asema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.